Mtazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, ujambo na karibu. Habari ambazo zinafika kwenye meza yetu ya habari ni kwamba mmoja wa mawaziri wake Rais William Samoei Ruto ameweza kufikisha barua ya kuacha kazi baada ya sakata ya sukari ambayo iko na sumu hapa nchini kuendelea kuenea. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2023, sukari ama magunia ya masukari hayo yaliweza kupatikana upande wa Kisii, pia yakiwa yamesambazwa mpaka huko, maafisa wa polisi wakiwa wameweza kuyachoma pindi tu yalipoweza kupatikana. Inaripotiwa kwamba waziri huyo ambaye ameweza kuhusishwa na sakata hiyo, hata hivyo jina lake halijaweza kutajwa baada ya tume ya DCI kuweza kumaliza uchunguzi na kuweza kufikisha ripoti yao kwa afisi ya DPP Noordin Haji ili kuja kumreveal na kuweza kumfungulia mashtaka. Waziri huyo, mpenzi mtazamaji, ameweza kujiachisha kazi akiwa na uoga kwamba huenda serikali ikaweza kumtangaza wakiwa wameshirikiana na wabunge watatu ambao inasemekana kwamba waliweza kushirikiana kuuzia Wakenya sukari ambayo ilikuwa imekataliwa mnamo mwaka 2018 pindi tu ilipoweza kutolewa katika taifa la Zimbabwe. Kumbuka kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba hata iwe waziri wake, hata iwe mfanyakazi wake, iwapo huenda akapatikana na makosa, bila shaka hataweza kumwachisha kazi. Waziri huyo, mpenzi mtazamaji, anaacha kazi kipindi ambapo Wakenya wengi wameweza kutegea kuweza kuona ni akina wabunge akina nani hao pamoja na mawaziri akina nani hao ambao waliweza kuhusika katika sakata ya kuweza kuwauzia Wakenya sukari ambayo ipo na madini ambayo si mazuri kwa mwili wa binadamu. Zidi kupiga subscription pindi tu habari hizo zitakapotolewa, ni nani ama ni mbunge yupi ama ni waziri yupi, nitaweza kukujuza, kwa sababu kulingana na habari hizo ambazo ziliweza kutolewa na kituo cha The Star hapa nchini, bado waziri huyo hajaweza kutajwa, japo ameweza kuwasilisha jina katika afisi ya wafanyakazi hapa nchini kuweza kuacha kazi rasmi.